Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatendwa kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Harmonize Mjeshi. Siku zote tunavyofahamu kabisa Kalima Story na Harmonize ni mtu na bosi wake. Kalima Story yeye kufa kupona, amka sinzia, sifanyeje, yeye anamshabikia Harmonize. Tunaweza kusema kwamba ni mtu na bosi wake. Kwa Kalima Story mara nyingi utaona anamsifia Harmonize, akiposti Harmonize akifanya kitu fulani. Zamani kipindi kile hajazuiliwa kuwa anamwongelea Diamond vibaya, alikuwa anamshinda Harmonize akifanya kitu fulani utasikia kwamba Harmonize unazidi kumtetemesha bosi wako Diamond, Harmonize unafanya kile hiki, lakini sasa hivi kwa sababu inavyosemekana ameshazuiliwa kumwongelea Diamond, ndio maana inabaki tu kumsifia Harmonize kama Harmonize. Jana Harmonize aliweza kuonekana, kuna video moja hivi, kuna short clip kinaonekana Harmonize akiwa ndani kwa Nicole. Kwa watu wakasema kwamba Harmonize kweli umefikia hatua ya kwanza kutoka na Nicole kweli? Yaani umeachana na Sara Mzungu, umeenda kwa Kajala, umeachana naye, alafu umeenda kwa Nicole. Watu kwa kila mtu akaongea la kwake kwamba kule kwa Nicole amepotea, ni mdada fulani ambaye anapenda pesa sana, kwa Harmonize akishaishiwa pesa atajikataa. Mimi nikasema kwamba inategemeana, kwa sababu huwezi jua wenyewe kwa mtazamo wenu ambao mnasema kwamba anapenda pesa. Unakuta anasema hivyo anapenda pesa, hajawahi hata kuishi naye, hata mjui ndani nje, lakini anasema tu anapenda pesa. Harmonize yeye ambaye kamuona kadi akaamua kwenda kuishi kuwa naye kwenye mahusiano, yeye ndo anajua ukweli wote kwamba anapenda pesa au hapendi pesa. Kama anapenda pesa, maana yake kajipanga Harmonize mwenyewe kwamba pesa ninazo za kumhudumia mwanamke mpaka mwenyewe atalizika, vitu kama vile. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua hiyo short clip ile ambayo Harmonize ikionekana yupo na ni dada yetu huyo Nicole, alafu Harmonize kama vile anapita fulani kama anajificha, yani hajiamini amini. Kalima Story akaja akasema kaka yetu Harmonize tayari kashachukua hili zigo. Huyu dada mzuri, lakini da sajali ni nyingi sana kuliko maelezo. Kuhudumia shape yake Harmonize utaweza? Atakufrisi huyu. Kwamba Kalima Story anamuonya Harmonize kwamba kaka yetu tayari kashachukua zigo. Sema huyu dada ni mzuri lakini sajali ni nyingi sana. Kuhudumia hilo shape Harmonize na sajali zake zote utaweza? Si atakufrisi tu bure. Ulikuwa ni ujumbe au anaweza anamuonya kwamba utaweza kumhudumia, maana surgery za huyo mdada ni hatari, ni nyingi sana. Kama unaweza kuhudumia, okay, anakuruhusu uendelee. Huyu hapa kaja kusema kwamba tumechoka na kiki zake huyo, bila kiki haendi kabisa Harmonize wenu. Kwamba wamechoka na kiki, lakini hapo hamna kiki yoyote. Unajua hapo hivi ni Harmonize hajapost kwenye Instagram yake wala hajaongea chochote kuhusiana na hilo swala, ila hiyo clip imeonekana imepostiwa kwenye account ya Nicole. Nicole Jobe ndo kaposti. Sasa watu wanaweza tena kusema kwamba ni kiki. Kwa hiyo labda wa kike anaweza kusema ni Nicole, lakini sio Harmonize. Harmonize hajapost kitu chochote na kuhusiana na huyu mwanamke. Ila kuna siku alipoposti Insta story akionekana mwanamke fulani kavaa chain ya Konde Gang, lakini sura yake haionekani. Lakini waambia walipochunguza sana wakagundua zile tattoo ambazo ziko kifuani ndo za Nicole. Kwa hiyo tukaconfirm kwamba Nicole sasa hivi atakuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu jamaa kupenda majimama jamani, yuko vizuri aisee kiukweli. Huyu anasema kwamba mbona kama naona mimba au ni macho yangu. Of course hili swala la mimba linaonekana kila mtu analiongelea. Huyu mdada anaonekana tumbo kidogo kama vile limekuwa kubwa. Sasa nahisi labda Harmonize anaweza kama ameshajaza kibendi kitambo sana. Lakini sometimes inaweza kuwa tu ni kula tu kala vizuri kashiba nini vitu kama vile. Ni sana Mama Dangote hivyo kwa anaonekana na tumbo, lakini mwisho wa siku asiba ilionekani. Kwa hiyo inaweza kuwa tu ni kula, amekula akashiba na watu wanaanza kuhisi ni mimba. Huyu anasema kwamba amefanya surgery mpaka amekuwa kama dondola. Sasa kakichwa kadogo, matiti makubwa, wowo kubwa, da mbona anatisha sana. Anasema kwamba naona ana ujauzito kwa sasa hivi. Huyu hapa anasema kwamba mbona kama mjamzito kulikoni tena? Ya, anaweza kuwa pia mjamzito kwa sababu Nicole ana watoto wawili, ana mtoto wake wa kumzaa, lakini pia ana mtoto ambaye anamlea kama mtoto wake. Kwa kuzaa sio kwamba labda ndo mara ya kwanza mkashangaa. Kwa hiyo ana watoto kabisa, ana mtoto wake wa kumzaa, lakini pia ana mtoto wake ambaye anamlea kama wa kwake pia anasema. Kwa hiyo hata kama hiyo ni katakuwa mjamzito, basi kaamua kumzalia Harmonize au mwanaume yote mwingine ambaye amebahatika kumbebesha mimba. Huyu anasema kwamba hela tunayo Konde Gang, kwa hiyo msihofu, sisi tuna enjoy maisha. Huyu anasema kwamba surgery ndo nini we naye. Huyu anasema kwamba mlimaji wa michele na mpunga, au sio? Anasema kwamba surgery ndo nini? Huyu anasema kwamba sema wanaendana sana, tuwabariki tu mahusiano yao yaweze kudumu.
Huyu akasema kwamba wana jamani, mna maboko sana da, mnakera, mnaboa, mnamuongea kijana watu mpaka anajisikia vibaya. Huyu anasema kwamba asa kwani Makonde saa hii ana nini? Maana balozi zote alishanyang'anywa baada ya video zake za utupu. Ah, jamani kweli una hakika? Japokuwa huenda mikataba iliisha, japokuwa sasa hivi simuoni akiwa na CRDB Bank akiongelea mambo ya twist, labda yes pia sioni, labda mikataba iliisha. Unajua mikataba gani ya sio kwamba unaweza kuweka mkataba wa miaka sawa gaipo. Mimi naamini walikuwa hata mkataba wa miezi kadhaa au mwaka au miaka mwaka moja miaka miwili, kwa hiyo huwa zinaisha. Kwa sasa hivi kama hana kampuni lolote ambayo anafanya nalo kazi, mkataba utakuwa umeisha, sio kwamba amenyang'anywa kwa sababu ya zile video. Anasema kwamba hako nako kiki za Big G eh. Anasema kwamba kaishiwa mipango ya Harmonize wako. Anasema yes babe, Harmonize on fleek. Anasema kwamba Harmonize ni hatari, Harmonize ni kiboko. Anasema kwamba follow me ujione video. Okay, matangazo. Anasema tumechoka na kiki kila siku, kila siku kiki hiyo hiyo. Harmonize bana, una mambo yako tu wewe mwenyewe. Hizo ni comment za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amemposti Harmonize na kusema kwamba Harmonize utaweza kumhudumia huyu mwanamke kwa sababu mwili wako umejaa surgery 70%. Sasa wewe utaweza kutengeneza ile shape akihitaji surgery kwenda kuangalia kuzulia clinic vitu kama vile utaweza? Harmonize ni amejipanga. Ukiona mtu hadi anaenda kwa mtu kama yule ambaye anamjua kwamba kweli ana surgery, basi naye kajipanga kwa ajili ya kumhudumia. Simchukulie kizembe kwamba Harmonize ni aje ni aje. Mimi naamini Harmonize ana pesa bana, ana pesa kwa sababu mtu ana record label alafu ana wasanii kama watano pale. Kwa wote wanaingiza pesa. Akienda Angela kupiga show, akienda Ibra kupiga show, akienda kina Kili Chidi Wiz, na Wizi nani yule Country Wiz naye akienda kupiga show, maana yake anapata pesa. Kwa hiyo hata kama usipofanya kazi, pesa inaingia kwenye kampuni na anapata pesa. Kwa hiyo Harmonize sio mtu mnyonge kihivyo ashindwe kumhudumia masuala ya milioni 5, milioni 10. Anaweza sana, sio tatizo kwake. Ndio maana hata kipindi kile na Kajala tuweza kuona vitu show zilikuwa nyingi sana Zanzibar, wapi anakata spendi kwenye hoteli hata siku 5 wiki, atarudi tena, vizawadi vilikuwa ni vingi vingi, mara hujakaa vizuri unashangaa hapa Kajala kanunuliwa crown, vitu kama mambo kwa ni burudani kiukweli. Kwa hiyo mimi naamini Harmonize pesa ipo na pesa tena ya kumhudumia mwanamke aweza akakoswa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa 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 Nicole alipo hapo kwa Harmonize ni sehemu sahihi na ataenjoy maisha. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2GETHER Online, ni wakati unaweza ukasubscribe kujipatia taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunakuwa tunazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.